Yesu ndiye chanzo, ndiye siri ya ushindi. Yesu ndiye siri ya ushindi. Yesu ni nani? Yesu ni siri ya ushindi katika changamoto yoyote, jaribu lolote, upinzani wowote, ushindani wowote, hali yoyote, mazingira yoyote. Yesu ndiye siri, chanzo, sababu ya ushindi. Nataka leo niongee na shida ambayo unayo. Nataka niongee na vita ambavyo unavyo. Nataka niongee na jaribu ambalo unalo. Nataka niongee na upinzani ulio nao. Nataka niongee na chochote ambacho unakipitiaga ambacho sicho, kwamba kuna huyu mwanaume anaitwa Yesu. Maandiko anasema alipotoa namna ya mwanadamu akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Maandiko anasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote yote. Maandiko anasema yote, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani. Nataka nikuambie, huo ugonjwa unatakiwa kupiga goti. Kuna mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikuambie, hao maadui wanaokuyumbisha yumbisha, kuna mwanaume anaitwa Yesu. Maandiko anasema kila goti lipigwe. Hiyo shida yako, what is wrong? Kwenye ile kanisa nakataa magonjwa. Kwenye ile kanisa nakataa magonjwa. Hilo jina tunalitaja kila siku asubuhi, kila siku mchana, kila siku jioni. Anasema kwa jina hilo kila goti lipigwe. Huo ugonjwa upige magoti leo. Yakanda masaka, huo ugonjwa upige magoti leo. Haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni kensa, haijalishi ni miungu gani. Oh yeah, ipige magoti leo na kukiri Yesu Kristo ni Bwana. Huo ugonjwa ukome na ukuachie. Hiyo shida ikome na ikuachie. Hao maadui wajue kwamba kuna mwanaume anaitwa Yesu.